Hello watu wangu wa nguvu, habari zinazotufikia hivi punde ni kwamba mamake Paul Mackenzie anayefahamika kama Anastasia Mwele ameweza kubreak his silence na kuzungumza katika interview fulani pale NTV na kusema kwamba mwanawe si muuaji, na kama mwanawe angekuwa muuaji angeanza na yeye. Aliweza kumdefend na kusema kwamba Paul Mackenzie aliweza kuwa betrayed na followers ambao hawakutaka yeye kuona yeye akiweza kuendelea kwa sababu waliweza kutengana naye. Aliyasema haya: "Is being called a killer, that is what they are saying. My son is not a killer yet. Have never had any problem with him. All those things that are his congregants, you can see them telling stories." Alisema they are followers who betrayed him and started saying Mackenzie is a killer. Whom did he kill? Why are they not showing us who he killed? Na akiweza kunarate safari ya kijana wake kutoka utotoni, Mwele aliweza kudokeza kwamba Mackenzie didn't give her any difficulties wakati alipokuwa akikua. Aliweza kusema Pastor Mackenzie aliweza kutoka kuchukua kazi ya taxi pale Malindi baada ya kumaliza shule na kuweza kulisha familia yake. Alisema kwamba baada ya mwanawe kuweza kufunga kanisa lake mwaka wa 2019, he has never caused any trouble. I'm not defending him because I know my son is not a killer and has never been. If I'm lying, God will punish me. Aliyasema haya. Mackenzie's Martha alisema kwamba pia aliweza kudokeza zaidi na kusema kwamba mwanake Paul Mackenzie hakuweza kuambia wafuasi wake waweze kufast hadi kufa. Hiyo ilikuwa ni their choice, na aliweza kudokeza zaidi na kusema kwamba hii habari ambayo amekuwa akisikia kuhusu mwanawe kuwekelewa mauaji ya watu ni yanamumkera sana na kumuumiza moyo.